Umefanya njia.
Amen. Amen. Haleluya. Nakumbuka pastor akiwa tunaomba na yeye, nikaa ninamuelezea kwamba ndugu yangu alishikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ndio ombi langu kwa madhabahu haya. Mpaka nikasikia nikana kwamba nimechoka. Lakini pastor alikuwa ananitia moyo, ananiambia usichoke mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoanza kutoa nabii akasema mwaka hautaruka, watu watakula sikukuu na watu wao walioko jela. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu nilishikililia. Christmas ilipopita nikaanza kufa moyo. Nikasema jamani, pastor alisema tutakula Christmas, tutakula sikukuu na watu wetu. Bwana, yule dada wa kwanza pia ndugu yake alikuwa ameshikwa, alikuja hapa akatoa ushuhuda. Nikasema ingekuwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu alikuwa ananitengenezea njia. Ndugu yangu ametoka.
Yes. Oh.
Shukuru Mungu.
Oh.
Amani imepatikana.
Hallelujah. Yeah.
Amen.
Anatengeneza njia baharini, anatengeneza njia. Yaani yule Mungu aliyekuwa na Petero ndani ya jela akatingisa jela na akamwambia Petero, inuka uende. Sijui kama kuna mtu anapokea hii. Nasema hata wewe kama umekwama, sio jela ya macho, ni jela ya kiroho. Toka ufanyie Bwana kazi. Amen. Patie ndugu atuambie. Wanasema usiandike na mate na wino uko hapa kwa kalamu. Karibu brother.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa ni mwalimu wa muziki
Amen.
na kuna wakati nimekuwa hapa nikifundisha waimbaji wa hapa. Nilikuwa nije mapema lakini nikapotea hapa juu kwa sababu nilikuwa najaribu kusikiza ile muziki ambayo niliacha hapa, maana nilipokuja nilipata muziki mzuri sana.
Amen. Amen.
Sasa ikawa nasikiza, ikawa makanisa yako mengi sana.
Yes.
Nazunguka, lakini nikajaribu kuangalia vibao nikawa sioni.
Amen.
Nikaulizia watoto walikuwa pale wakingoja mwaka uingie.
Amen.
Kawauliza kuna kanisa ingine kando na hii, kuna kanisa iko hapa juu, si ndio?
Yes.
Wakaniuliza wale watoto, mmoja wao akaniuliza, na naomba usikize kwa makini sana, unataka kanisa kubwa ama ndogo? Akaniambia wataka kanisa kubwa ama ndogo? Mwangalia yule mtoto, kamwambia nataka kanisa kubwa. Akaambia wenzake, mpelekeni kwa Pastor Emmanuel. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nikaletwa na hao watoto, akanambia ni hapa. Na wakati mtumishi alikuwa anaomba mwaka ulipoingia, nilikuwa nikiangalia hii kanisa, ninaona kanisa kubwa kushinda hii.
Oh my God. Yes.
Kwa hivyo kabla sija kushuhudia yale Mungu amenifanyia, nataka nikwambie mshirika wa hapa ya kwamba kama ulikuwa na mambo ya kitoto kitoto, ya kwamba watu wakitaka kununua keyboard kubwa kushinda hii unapinga, ujue Mungu atakuondoa alete kwa hizo baraka.
Yes. Hallelujah.
So nataka nishukuru Mungu sana.
Amen.
Mwaka ambao umeisha hii, nimekuwa na changamoto ambayo sijaiona kwa maisha yangu.
Amen.
Mimi niko na miaka 18 tangu niokoke. Na mimi najivunia kusimama hapa kusema ya kwamba kanisa yangu ni Ushindi Baptist Church.
Amen.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Ni kwa sababu pale ndio Mungu ameniweka kupata baraka zangu za kiroho na za kimwili.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi kuna kipindi nilikuwa nasimamia hizi vyombo hizi. Alafu waizi wakaingia wakaiba, wakaenda nayo. Walipoenda nayo hao waizi wakaacha keyboard, kwa sababu mimi nilikuwa napiga keyboard.
Amen.
Wazee wa kanisa na watumishi bila kuuliza Mungu. Unajua kuna vitu vingine kwa kanisa hakuna kuuliza Mungu. Wakauliza, wakajiuliza, kuna mwizi gani anaweza kuja kubeba speaker na aache nini?
Keyboard.
Mimi nikawekwa ndani.
Maana wewe ndio mchezaji keyboard.
Nikakaa kule ndani kwa seli nikiwa nina uchungu na ninaugua sana.
Amen.
Kwa akili zangu na mawazo yangu ninajiambia nikitoka hapa hao watu wa ushindi hawataniona tena. Na Mungu akagusa mtu kwa ndoto, akaenda akaambia wenzake yule hapa. Na yule aliyeiba akatuma bibi yake akaleta information akasema yeye ndiye aliiba. Nikakuja nikatolewa jela.
Wow.
Na nilipotolewa jela nikiwa ninapiga magoti na uchungu, Mungu akaniambia hapo mahali nilikuweka ndio urudi hapo, kwa sababu hapo mimi ndio nimekuweka na ninajua sababu gani nimekuweka.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Huu mwaka ulipoingia, Mungu alifungua njia nikajenga nyumba yangu, kwa sababu nilikuwa naambia Mungu nataka mwaka wa 2022 nisiishi kwa watu.
Yes. Yes. Amen.
Mungu akafungua njia, nikanunua plot na nikajenga kwangu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu mwaka ukiisha, nikiwa na matarajio mengi, nikiwa niko kazi, nikakuja nikashikwa, nikaambiwa huyo mtoto ni vile tu hakuna rika yake hapa.
Amen.
Nikiwa kotini nikaambiwa nimerepu mtoto, nikashikwa nikapelekwa Shimo la Tewa. Amini usiamini, familia yetu walikuja na irizi tena, wakaniambia kuna uzi utaiona kwa hiyo nguo tumekuletea, na hiyo irizi uongee nayo kabla jua haijaanguka, kwa sababu yule mama ambaye ametupatia hiyo irizi ni mama yuko na nguvu sana.
Wow.
Lakini nikawaambia kama hiyo irizi itafanya nitoke, wacheni nifungwe.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninashukuru dadangu kwa sababu wakati huo hiyo kipindi ilikuwa mbaya sana.
Yes.
Watu wa kanisa waji, ukiwapigia simu, halo ni mimi, na unajua mimi ndo chairman wao wa welfare.
Amen.
Halo ni mimi, leteni checkbook ni sign, pesa mkatoe nitoke. Hakuna mtu anashika simu.
Amen.
Lakini nashukuru dadangu, yeye hakuja na irizi, alikuja na mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Na alipokuja na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliniambia maneno ambayo nilienda nikaandika kwa kitabu nikiwa pale Shimo la Tewa.
Yes. Amen.
Aliniambia Mungu atakupigania, Mungu atakutetea. Na akaniambia huu mwaka huu Mungu atakupigania.
Amen. Amen.
Na kweli kabla mwaka haujaisha Mungu amenipigania.
Yes. Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye anamjua babangu. Babangu alikuwa na mpango na watu marafiki vile nitatoka. 3.
Yes.
Ninaamini Mungu vile mtumishi amesema ya kwamba maadui zako watakuinamia kwa jina.
Yes. Aha. Yes. Amen. Yeah.
Amen.
Amen.
So kwa sababu mimi ni mwanamuziki, naomba mniruhusu dakika moja niimbe. Amen.
Imba na hii ndio tu.
Kuna nyimbo inasema, nitakushukuru namna gani, nitakushukuru namna gani, nitakushukuru namna gani, Baba namna gani, nitakushukuru namna gani. Pale pale. Haya, makofi ya polepole ya mwaka mpya.
Pole pole. Sawa, twende. Haya, makofi yako ya pole pole jamani. Mtu asikukwaze akusababishe utoke kwa kanisa. Vumilia, Mungu atakupigania. Haleluya. Ipo wakati Yoshua alisimamisha jua, ipo wakati Eliya aliitisha moto, ipo wakati Musa alifanya njia baharini. Oe, namna gani? Ipo wakati Elisha alisimamisha mvua, ipo wakati Yona aliona Mungu ni Mungu we. Baba, namna gani? Baba, namna gani? Baba, namna gani? Nikushukuru namna gani? Yale mambo umefanya maishani mwangu Yesu, kwa nini nisikutumikie Yesu? Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Mtumishi wa Mungu ubarikiwe. Yale unanena yanafanyika kwa maisha yetu. Mungu akuinue kiwango chengine. Baba, namna gani? Twende, twende, twende. Yeah. Amefanya mambo kweli. Baba, namna gani? Nimeona mwaka. Bwana asifiwe. Kama umevuka mwaka, basi naomba maadui zako washangae.
Jamani, supigie Bwana Yesu makofi mazuri, maana sifa na utukufu ni zake. Anastahili sifa na utukufu kwa yale ametenda. Yale ametenda yahesabiki. Kuna kawimbo kanasema umetenda yale hayahesabiki.
Yetenda kwangu ni mengi,
Shuhuda zako hazielezeki.
umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru.
Kama ke.
Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru.
Baba nina
Baba, ninakushukuru.
kushukuru,
Baba,
kushukuru. Mwaka huu kama ni kitabu basi tungekiandika. Amen. Tungekiandika. Hata Tabita angekiandika. Bwana asifiwe sana. Tabita kama kuna mtu pia amepokea ile timu ilikuwa ya 2022 ya Breaking the Limitation, Tabita ameiona hivi. Maana Tabita alikuwa na limitation ile, akifanya kazi 1 year, mwaka unapokamilika kazi inaishia hapo. Wakifunga kitabu mwaka, badala aende leave, anaendanga leave kabisa.
Na amempa kazi, alafu ananiambia sasa vile niko kwa leave, mimi najua ndio niko kabisa. Nikamwambia nani amesema? Si hata pesa hawajanitumia. Nikamwambia chukua simu, piga, muulize mshahara wangu uko wapi. Bwana asifiwe sana. Akapiga akamwambia, sorry niko safarini lakini nikifika tunakufanyia hivi. Sasa ungenyamaza, shetani alikuwa anataka kusema let me hear you, let me hear you. Don't hear the devil, hear the voice of God, hear the voice of Jesus. And let Jesus manipulate your evil people. Wamesema mwaka huu maadui wafanye nini? Wafanye nini? Wafanye nini? Mbona unawaongelesha kama